Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mheshimiwa Rais, uwanja huu ndio uwanja mkubwa Tanzania nzima. Kwa kawaida watu kukaa kwenye majukwaa hawapungui 80,000, na leo hapa hii nyomi ilivyo ni zaidi kidogo ya 100,000. Naomba mjipigie makofi Tabora. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kweli sihitaji kuchukua muda ili watu hawa uweze kuongea nao, ni wengi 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 mno, haijapata kutokea. Na hii ni kwa sababu wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na hivi ndivyo Tanzania nzima ilivyo, unaungwa mkono sana. Ndiyo maana wapinzani wetu wameamua kuwa wanampaka kiongozi wetu matope, wanampaka rangi chafu kila mahali, wanamzungumzia Magufuli tusiyemjua sisi. Huyu ni mtu mzalendo, ni mtu mpenda nchi. Mimi kama spika naweza nikashuhudia analala masaa machache kuliko wengi wetu kwa kila siku kwa ajili ya kuwaza na kufanya kazi kwa ajili ya nchi hii. Tazama Toronto Tabora, ndani ya miaka 5 ya kazi ya Magufuli, mabarabara, maji, umeme. Nimekuja Tabora nimeshangaa maendeleo ya Tabora na wilaya zake hivyo hivyo. Nchi inasonga mbele kwa spidi kubwa. Tunaomba tuwachague na madiwani.
Ukishakuwa na kitambulisho cha 20,000 utafanya biashara yako mwaka mzima, ila kama hutaki, nenda watakusanya kwa akina mgambo, watakunyang'anya bidhaa zako, watamwaga mihogo yako, watamwaga uji wako, usilalamike. Utaenda mahali fulani watakufukuza usifanye biashara. Ninajua wapinzani wetu wanasema vitambulisho hivi hakuna mahali ambapo hawalipi kodi. Tulianzisha vitambulisho hivi kuwalinda wafanyabiashara wadogo wadogo, baada ya kuona wanasumbuliwa na halmashauri. Leo unaenda unafanizia hapa Kazima, unaambiwa lipa 1,000. Kesho nenda mahali fulani lipa 2,000 kwa siku. Nenda mahali lipa 500. Ukizijumulisha kwa mwezi, ukazijumulisha kwa mwaka, unaweza ukajikuta umeshalipia hata milioni. Ndio maana tukasema katika kulinda heshima ya hawa vijana wajasiriamali wadogo wadogo, watakuwa wanalipa 20,000 tu basi. Ninyi hamtaki hilo, mnataka kila siku muwe mnatozwa. Hiyo ndiyo faida ya kulipa 20,000 kwa mwaka mzima, na unafanizia mahali popote. Hayo ndiyo maagizo yangu. Wachonganishi wetu wasiwadanganye. Nimesikia kuna baadhi ya wagombea wanazungumza, wanataka kuanzisha serikali za majimbo. Ile ni dhambi kubwa. Baba wa taifa alipolianzisha taifa hili lina makabila zaidi ya 121. Hakutaka kuwagawa Watanzania, aliwaunga pamoja ndani ya lugha ya Kiswahili. Ukishatengeneza serikali za majimbo, maana yake tuashumu kwamba Tabora lingekuwa jimbo liko pamoja na Kigoma. Ukishakuwa na jimbo la utawala, maana yake miradi yote uishughulikie jimbo. Tutakuwa na majimbo mengine maskini ya kutupwa. Huu mradi wa maji umegharimu bilioni 600 kuleta maji hapa. Tungepata wapi Tabora bilioni 600 za kuleta maji kutoka Mwanza? Inawezekana jimbo la Mwanza nalo lingekataa maji haya mpaka myalipie. Huko ndiko mnataka twende wana Tabora. Juzi tumetoa pesa kwa ajili ya kuunganisha barabara Mpaka Kigoma bilioni 567. Kigoma wangepata bilioni 567 peke yao. Ninawaomba tusije tukajaribu kupewa matumaini ya utawala ambao baba wa taifa aliukataa. Ni lazima tufanye kazi wote kwa pamoja. Fedha zilizoletwa hapa kwa ajili ya maji zimekusanywa, hata wa Dar es Salaam wamechangia, hata wa Arusha wamechangia, hata wa Kagera wamechangia, hata wa Mpanda wamechangia, tukaleta maji hapa. Barabara zilizojengwa Tabora, Tanzania nzima imechangia. Tukianza kuanza kugawanywa sasa, tutaingia kwenye matatizo, na si ajabu tukaingia kwenye matatizo ya vita. Tusikubali sera za wenzetu wanaofundishwa, sera zitakazotugawa. Ulizeni mataifa yaliyo na majimbo, sitaki kuzitaja hizo nchi, lakini ninyi mnafahamu. Sisi tunachowaomba ndugu zetu, tuendelee kwenda na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutekeleze pamoja kama taifa moja. Hakuna kugawanywa kwa makabila, kwa dini, kwa ukanda. Sisi wote tu pamoja na ni taifa moja. Tanzania oye!
Mheshimiwa Rais, uwanja huu ndio uwanja mkubwa Tanzania nzima. Kwa kawaida watu kukaa kwenye majukwaa hawapungui 80,000. Na leo hapa hii nyomi ilivyo ni zaidi kidogo ya 100,000. Naomba mjipigie makofi Tabora. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kweli sihitaji kuchukua muda ili watu hawa uweze kuongea nao. Ni wengi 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 mno, haijapata kutokea. Na hii ni kwa sababu wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na hivi ndivyo Tanzania nzima ilivyo, unaungwa mkono sana. Ndiyo maana wapinzani wetu wameamua kuwa wanampaka kiongozi wetu matope, wanampaka rangi chafu kila mahali, wanamzungumzia Magufuli tusiyemjua sisi. Huyu ni mtu mzalendo, ni mtu mpenda nchi. Mimi kama spika naweza nikashuhudia analala masaa machache kuliko wengi wetu kwa kila siku kwa ajili ya kuwaza na kufanya kazi kwa ajili ya nchi hii. Tazama Toronto Tabora, ndani ya miaka 5 ya kazi ya Magufuli, mabarabara, maji, umeme. Nimekuja Tabora nimeshangaa maendeleo ya Tabora na wilaya zake hivyo hivyo. Nchi inasonga mbele kwa spidi kubwa. Tunaomba tuwachague na madiwani.
Wanawaambia tukitawala sisi hakuna kuchangia hela yoyote, hakuna kodi. Lakini wakiwa hapo hapo kwenye mkutano wanaanza kukusanya kibakuli. Mnanielewa? Sasa wakishika madaraka hizi tulizozikusanya zote, si ndio watazipeleka Ulaya? Lazima mtambue tuko kwenye wakati wa kampeni, lakini kampeni nzuri za ukweli ndizo zinazojenga. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata kwenye vitabu watu walilipa kodi, na hizi kodi ndio zinasaidia kuleta maji hapa bilioni 600, ndizo zinazotengeneza mabarabara bilioni 567, ndio zitapanua uwanja wa ndege, ndio zinatengeneza barabara ya kutoka Tabora kwenda Katavi Mpanda. Serikali haina shamba. Hivi vidogo vidogo tunakusanya kwenye madini, tunakusanya kwenye utalii, na ndio maana tumeleta ndege, watalii waje wengi, tuingize fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hiyo ndiyo mipango ya serikali inayojitambua, na sisi hatuwezi tukawazungumzia uongo. Ukweli siku zote unajenga. Tabora oye!